Wakati huo huo, Rais William Ruto amepigia upato uhusiano mwema baina ya Kenya na mataifa mengine hasa katika ushirikiano wa kibiashara, uwekezaji pamoja na masuala ya kiusalama. Rais akiomba ushirikiano kati ya sekta za kibinafsi na umma katika sekta za kilimo, maji na kawi. Aidha, ameendelea kusisitiza Bara la Afrika kupewa nafasi za kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Fred Wambua na taarifa hii.
Taifa la Kenya likiendelea kuwekeza mikakati ya kuimarisha uhusiano mwema wa kidiplomasia na mataifa mengine. Rais William Ruto amekutana na mabalozi wa mataifa mengine katika Ikulu ya Rais Nairobi, akishinikiza utangamano na uhusiano bora baina ya mataifa yao kwa ajili ya kuboresha biashara na pia kuimarisha usalama na amani.
We look forward to further widening and deepening diplomatic engagement in 2026 as we advance bilateral cooperation frameworks globally, promote peace and security, strengthen trade and investment ties, expand scientific, technological, and cultural exchanges, foster regional integration. These engagements strengthen cooperation in trade, investment, security, migration, climate action, education, and technology while expanding people-to-people exchanges.
Rais akiomba ushirikiano na sekta mbalimbali zikiwemo za ukulima, maji na pia kawi, lengo kuu likiwa ni kukuza rasilimali zitakazoiboresha taifa la Kenya kwa ushirikiano kati ya sekta ya kibinafsi na umma.
As you know, Kenya is an agricultural country. We are almost exhausting the land that we can farm under rain-fed agriculture, and therefore it is absolutely necessary for us to now venture into more of water harvesting, water storage, irrigation technology. That is the space we want to go into. So there is also opportunity for us to work with partners, both in public and private. We anticipate to generate 10,000 megawatts of energy in the next 7 years. That is the plan. This will require not just public money. Of course, we are going to provide public money, but we will need to crowd in private sector money, money from other entities.
Aidha, ameendelea kushinikiza bara la Afrika kupata nafasi za kudumu katika Baraza la Umoja wa Mataifa, kwani limetengwa kwa muda mrefu hasa katika masuala ya kiusalama.
Africa's continued exclusion, despite bearing significant share of Security Council's agenda and peacekeeping responsibilities, undermines the legitimacy and effectiveness of the United Nations. Comprehensive reform, including permanent African representation, is essential to the institution's relevance in the 21st century. I commend the diplomatic corps and international organizations represented here for your continued cooperation, your goodwill, and your partnership with Kenya. We
Fredrick Wambua, Undugu TV.